Alayhi as-salat. Sasa mimi nazungumzia mmea ambao ukikutana nao au ukauona utaupuuza, utaona hauna faida, lakini una faida kubwa. Ni mti ambao una faida kubwa sana, ni mti ambao unaitwa mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi una faida nyingi, katika kila kitu chake cha mbaazi kina faida katika kwa mwanadamu. Ukila mbaazi utapata faida, ukichukua jani lake utapata faida, ukichukua gome lake utapata faida, ukichukua mzizi wake ndio usiseme. Swala la Rasuli Muhammad. Sasa mimi nataka nikudonyolee kidogo kidogo, alafu nenda katumia kama kwenye biashara au nyumbani kwako au katika mwili wako, nenda katumia mbaazi leo uweze kunufaika. Mbaazi na majina mengi, unaitwa mti mkuu. Haina maana kuwa ni kiti kubwa, ni mti mdogo, lakini yale mambo maajabu yake ndio ukaitwa mti mkuu. Hata kina mama kama mpo nichukueni. Lakini unaitwa ni mtu unaitwa mfichua siri, yaani siri yoyote kwenye mwili wa mwanadamu, katika jambo lolote, hata kwenye nyumba iliyokusudiwa ikafanywa uchawi, ukimwaga maji ya mbaazi uchawi unakufa na nyumba inabaki salama. Swala la Rasul Muhammad. Nakupa elimu ambayo hukutegemea, nenda kaitumie wewe, ukifanikiwa niombee mimi dua. Nilitoka hapa Sheikh, akina Sheikh Abdul tulikuwa hapa wote. Nikawaacha mimi nikaondoka zangu, nikazamia pwani, Zanzibar, sijui wapi, Kilwa na nini, Dar es Salaam. Elimu hii nimeichukua kule, sio huku. Sasa kwa nini niache kule kule tu naileta kwenu? Kwa sababu sisi ni wakulima mahiri, tunalima sana mbaazi. Nufaika na mbaazi, Sheikh wangu. Mungu atakusaidia katika maisha yako. Mbaazi katika maajabu yake, mbaazi mtu akiwa anasumbuliwa na maradhi yasiyojulikana, yaani umerogwa wewe, mfano ukiota usiku unaota unakula, wewe unalishwa uchawi. Lakini pia inaweza ukawa hujui ulichokiota, umefungwa ndoto zako, lakini wewe unaumwa kila siku. Ukienda hospitali kupima huoneshi maradhi yoyote, lakini baba anaumwa, mtoto anaumwa, mke anaumwa, bibi anaumwa, babu anaumwa, nani anaumwa. Ukishika fedha kidogo tu maradhi, kile unachokifanya hakiendi. Shehe wangu, tumia mbaazi, utanikumbuka katika maisha yako. Mimi nikumbuke kwa dua. Chukua majani ya mbaazi ule uliofikia mwaka ule uliofikia mwaka yani. Yaani ule kuna mbaazi tunalima, tukishalima baadaye mwakani tunaukuta tena. Nimeeleweka vizuri? Chukua yale majani yake, ya ponde ponde yale majani yake, changanya na chumvi ya mawe au chumvi ya magadi. Tumia kukoga, shehe wangu. Una nuksi ya aina yote, kifungo cha aina yote, tumia kukoga. Una uchawi ndani ya mwili, tumia kukoga. Alafu usisahau kunywa kidogo. La kwanza hilo. Shehe lishike hilo. Ondoka nalo hilo. Ukiona elimu hii ya kipuzi nenda, niachie mimi ambaye elimu hii inanisababishia maisha yangu yanakwenda vizuri na watu wanafanikiwa na ofisi yangu inakwenda vizuri. Mimi nitaithamini kwa sababu wewe huijui, wewe nenda nayo. Mimi nakupa hii elimu ya bure na wewe usaidie jamii yako. Sema inshallah. Arusha na Kilwa karibu. Arusha na Kilwa karibu. Chukua elimu hiyo shehe. Chukua elimu, ondosha ujinga katika miti. Ni mmea wa ajabu sana. Lakini miongoni mwa maajabu yake, ukitaka kumuona mwanga live, mchawi live, asubuhi chukua majani yake, nao uso, ponda ponda, changanya na maji, nao usoni, nenda barabarani au ingia sokoni, Sheikh Mwanga unamuona. Nakupa hiyo. Kama unabisha kafanya sasa hivi au kafanya kesho, utanipigia simu Sheikh. Utakachokutana nacho uwe na subira. Elimu hii watu wanashindwa kupewa kwa sababu subira hawana. Sheikh, unanielewa? Mti unaitwa mti mkuu, ni mfichwa siri, unatumika kwa wanga, lakini ni kiboko ya wachawi na watu wema wanauchukua. Ukaitwa mti mkuu, mfichwa siri, mbarika. Kuna majina mengi, nategemea. Tukitoka kwenye majani hayo, nyumba yako uliyojenga, tumia yale yale majani kama nilivyokuelekeza. Nyumba yako toka ulivyohamia hujawahi kufanya dua, lakini ina mauzauza, haieleweki. Ima ukilala vitu vinaangukia juu huko, kama ni michanga, au watu wanazungumza, au kuna kikao maalum watu wanazungumza, au watu wanapiga ngoma kule. Ukitoka huwaoni, lakini kuna watu kule juu. Ama ukiamka asubuhi unakuta midamdamu nyumbani kwako, huelewi yani ufanye nini shekhe wangu. Nenda kachukua mbaazi shekhe, utanikumbuka maisha yako. Ponda ponda majani ya mbaazi, changanya na chumvi ya mawe, mwaga katika eneo lako. Kama ni nyumbani mwaga, kama ni ofisini mwaga, kama ni gari yako umeosha kaushi, nenda kaosha na yale maji. Utanikumbuka ndugu yangu. Ukinikumbuka mimi niombee dua tu, Mungu aniongeze umri nizidi kutoa elimu hizi. Na ukitaka zaidi ingia mtandaoni utaona elimu zangu. Semeni inshallah. La ngapi hilo? Nataka nitoe mafupi, nisitoe mengi sana watu usije ukasahau. Lakini tuhame hapo kwenye huo mti. Ngoja tuendelee. Wewe una mke wako amerogwa.
Akiingia kwenye siku zake anatumika kila siku, yaani haijulikani siku 15, siku 20. Yeye ni mgonjwa tu, hedhi zinatoka. Sheikh, unanielewa imamu eh? Tumia majani ambayo utanikumbuka. Chukua majani teketeke yale laini yale ambayo hayajakomaa, mchemshie mke wako anywe kutwa mara tatu, kama ni siku moja, kama ni siku tatu, kama ni siku saba, kwa sababu hata vifungo ni 9 tu. Shekhe wangu, mwambie atumie, utanikumbuka maisha yako. Tumia mbaazi, ukiona mafanikio niombee dua au nipigie simu ukitaka kushare na mimi, majambo yako yatakwenda vizuri. Nakupa elimu nyingine ya ngapi hiyo? Tutoa jiti la tuhame jiti lile mti liloshika mbaazi wenyewe, ile jiti lenyewe lina fawaida. Ushawahi kupigwa alafu umuone mtu anayekupiga? Ushawahi kupigwa? Sasa ipo hiyo shehe. Alafu mbaazi ikifika usiku magharibi, kuna jini maalum ambaye anakaa chini ya ule mbaazi. Na ndio maana wale wanga unapokwenda ukienda kwa mchawi yule anakwambia nenda kwa masharti maalum, uchukue kitu anachokitaka yeye. Maana yake kuna tiba ya masharti. Sasa mimi sijakupa masharti. Sawa shehe, nenda tu. Ukitaka kuwaona live nyakati za usiku, chukua majani yake yaponde kidogo, yashike mkono wa kushoto, kaa pale nyumbani kwako. Kama ni mida yao wanapita kweli, lazima utawaona kama unavyoniona mimi, na wewe utawaona na wao watakuona, mtatizamana. Shehe, unanielewa vizuri? Nakupa elimu ya mbaazi shehe. Moja tu nakupa, sijagusa muhogo hapo. Kuna watu wamekimbiana na wake zao, sijui, sijakupa elimu hiyo. Namalizia, tuombe dua tuseme inshallah. Au umechoka? Tuombe dua. Kama umechoka semeni, mimi ni kawaida, ni kawaida tu yani. Tunaomba dua tunaondoka. Lakini utakuwa umekosa uhondo. Nilivyokuja hapa sijajua nitaletwa na Allah lini. Sababu mimi hapa nililetwa na mtu kupitia Allah. Lakini safari inaendelea. Sijajua nikitoka hapa nitakuwa wapi, Allah ndiye anayejua. Kesho inaweza kuwa nipigia simu nikwambie niko Dar au ni jina lake wanaita mfango au msekeseke au jina lingine gumu kidogo. Ukitaka ile fimbo yako ikuwe ni ulinzi kwa mwanga na mchawi nyumbani kwako au shambani au njiani, unatengeneza fimbo yako vizuri, unatoboa kidogo, alafu unaweka zile 3 au 7 au 11, alafu unaziba. Baada ya kuziba, soma Ayatul Kursi. Kisha soma Ayatul Kursi ziwa 7, 11, 21, 41. Ukishamaliza, baada ya hapo, shika bakora yako, tembea nayo barabarani bila shaka yoyote. Jiamini kabisa, ukikutana na mchawi anakula bakora. Ukiweka juu ya nyumba yako, akiingia mwanga hatoki na anakula bakora. Siku hiyo ukimwaga maji nyumbani kwako, siku hiyo akijichanganya mwanga hatoki mpaka utakutana naye. Na faida nyingi sana. Jamani, tusizungumze sana mambo haya, wengine watakwenda kujaribu alafu hawana kinga, itakuwa shida. Sio inshallah. Kuna wengine tunaficha. Bado hatujagusa mzizi hapa. Bado hatujagusa kijiti kilichoshika nini? Majani, kina faida zake. Sasa watu wana haraka sasa na muda wenyewe huu si rafiki. Semeni inshallah. Labda faida ya mwisho, katumia majani ya kisamvu, lakini kisamvu viko vya aina mbili. Faida ya mwisho. Kisamvu kiko cha aina mbili. Kuna kisamvu cha muhogo tunakula mboga. Alafu kuna kisamvu cha mpira. Sasa cha mhogo, usitumie cha mpira. Sawa shehe, nikupe faida moja tu. Sawa? Ukiwa mwili wako ni mchafu na nuksi, umehasudiwa. Husda ni nini? Husda ni mtu kukuonea wivu neema fulani uliyokuwa nayo au cheo fulani ulichokuwa nao, au akakutizama. Kuna macho ya ndani, mimi pengine sina, wewe unayo. Ukaniona mimi, ukakutana na mimi, ukagundua huyu jamaa na 1 2 3 4 5. Sasa huyu tukimwachia huyu atakuwa mkubwa, cheo chake ni kikubwa, ufalme ule. Sawa shehe? Anakuhusudu sura yako, sio mwili wala magoti wala miguu, unahusudiwa sura yako. Sasa ukihusudiwa sura, siku zinavyozidi kwenda biashara haziendi, pesa hazipatikani, ahadi hazikamiliki, mipango haiendi, fungua biashara genge linakufa, uelewi yani. Sio, unanielewa vizuri? Ushapigwa. Na yule aliyepigwa anaitwa karina. Huyu umezaliwa naye moja kwa moja. Ndio maana Mtume Muhammad anasema mtoto akizaliwa apate adhana ngapi? Adhana Allahu akbar, Allahu akbar. Ya kwanza hiyo mpaka mwisho. Alafu Allahu akbar, Allahu akbar, qad qamat as-sala, qad qamat as-sala. Sio kwamba unaswali, apate adhana na iqama. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anapozaliwa anaguswa na shetani. Hata sisi tunavyoishi katika maisha yetu, unaweza kuwa una jini ndani ya mwili usijijue, lakini majini wako wa namna nyingi na dalili zao zipo, lakini muda hautoshi. Ngoja nikupe hii Moja tuombe dua tuondoke, semeni inshallah. Na kuna zawadi nimekuja nayo kwa ajili ya husda na ubaya na maadui waliokuandama, usemi nao vizuri, unawajua na usiowajua, lakini pia wale maadui ambao hata kukuona wanatamani ugongwe na gari ufe, nataka wakikuona wakuchekee, wakufurahikie. Elimu hii nitamalizia nje na namba zangu za simu nitatoa nje. Ukipenda share na mimi katika kliniki zangu, katika mazungumzo yangu, utanufaika na wagonjwa uliokuwa nao, utanufaika kupitia mizizi tu, kupitia miti tu ambayo inadharaulika, ima kifumbasi ama mtula ama vitu kama hivi, utanufaika na mimi. Semeni inshallah, semeni inshallah. Mwenyezi Mungu akuthibitisheni imani zenu na yakini kwa kazi mlioifanya kubwa hii. Sio kazi ndogo hii, kazi kubwa sana. Wengine wameondoka na hela zao ili hawajaliona hivi, wamedharau. Sasa na mimi nataka nikuombeni dua ya faida, semeni amin. Lakini kanuni ya dua Mtume amesema.